Wanachama wa UWAMI, mko vizuri, mko vizuri, mko vizuri.
Mtazamaji wa Shutikali TV, mpira sio uadui, mpira ni umoja, amani, mshikamano pamoja na furaha. Ndicho ambacho tumekishuhudia leo hapa Tandale, ambapo wamekutana mashabiki wa Simba Sports pamoja na mashabiki wa Yanga Sports wa hapa nchini. Jambo kubwa walikuwa wakilizungumza leo ni umoja, mshikamano pamoja na kujadili mambo mbalimbali, lakini hawa ni wanachama wa kikundi cha UWAMA, umoja wa mashabiki, ndio walikuwa hapa wakizungumza mambo yao, wakizungumza na jambo lao walikuwa wakilifanya hapa. Wamezungumza mengi sana kuhusiana na soka letu la Tanzania, lakini pia wao wenyewe mashabiki kwa mashabiki kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Kuna matatizo yanatokea. Umoja sio uwanjani tu wala sio sehemu nyingine, ila umoja ni hata majumbani. Ndicho ambacho tumekishuhudia leo, ambako mashabiki walikuwa wakizungumza kwa pamoja. Unaona, hawa ni mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba, wote walikuwa hapa kwa umoja wao wakizungumza mambo mbalimbali. Hiki ndicho ambacho tunapenda kwa soka letu la Tanzania. Hili ndilo huku ndiko kukua na kuendelea kwa soka la Tanzania. Hapa niko na mwenyekiti ambaye mwenyekiti wa chama hichi cha Umoja wa Mashabiki kwenye upande wa michezo. Tutazungumza naye Ayub Kawea, ana yapi kutuambia wanachama hawa wapo wangapi, lakini pia lengo kuu hasa ni nini katika chama hichi? Bwana mwenyekiti, habari yako?
Salama kabisa.
Kwanza sisi kama Shutikali TV tuwapongeze kwa jambo hili, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba utani wa watani wa jadi Simba na Yanga ni uadui, ni vita, lakini hii imekuwa tofauti siku ya leo.
Asante sana, tunashukuru. Ni tofauti kwa sababu sisi tumeshukulia ile fursa ya washabiki wa Simba na Yanga. Baada ya dakika 90 ndo kule uwanjani kuna upinzani. Nje ya uwanjani tunakuwa ndugu, tunakuwa marafiki, na chama hiki cha Umoja wa Wanamichezo kinakutanisha mashabiki wa Simba na Yanga ambao tunasaidiana kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo misiba, harusi, mtu kupata mtoto na mtu akiwa anaumwa mwanachama mwenyewe au anauguliwa na mtoto au na mzazi wake. Kwa hivyo kuna kanuni na zinazotuongoza na taratibu ambazo tumezipanga. Huu ni mwaka wa tatu, lakini hatukutaka kuanza mwanzo, tulikuwa tunaangalia userious wa watu ukoje. Tumegundua userious wa watu ni mzuri na mwitikio mzuri. Kwa sasa tuna wanachama 105 na makadirio yetu tuwe kwanza na wanachama 200 na baadaye tunaweza kuongeza zaidi. Naam.
Kwanza mwaka wa tatu kwa chama hichi ni jambo kubwa sana. Mmewezaje mpaka kufika hatua hii? Ni jambo kubwa sana kwa upande wa michezo.
Kwa kweli nawashukuru wanachama wote waliweza kuelewa sheria na taratibu na kanuni zinazotuongoza. Kwa hivyo wanajitahidi, hawazivunji na wanaendana nazo vizuri. Na hapo katikati unaweza kukaa kuna jambo la wana umoja huu, na katikati yetu kukaa kuna timu zetu zimefungwa, Yanga imefungwa, aidha Simba imefungwa, lakini huwezi amini katika umoja huu kwenye grupu wanajicontrol, wanafuata utaratibu na baadaye tunafanya ambalo tumekubaliana sote kwa pamoja.
Tumesikia baadhi ya katiba ambayo ndio mwongozo wenu. Vipi kwa upande wa wanachama kufuata taratibu na sheria ambazo mmejiwekea mpaka sasa?
Kwa kweli wanafata vizuri, ni mashabiki ambao ni waelewa, na ninawaomba kabisa mashabiki wa Simba na Yanga ambao hampo kwenye umoja huu, mnaweza hata mkaanzisha umoja mwingine kama huu, lakini mkatufata kuungana na sisi. Nafikiri binadamu sisi utani wetu ni Simba na Yanga, dakika 90 uwanja wa Benjamin Mkapa au uwanja wote ule, lakini tukitoka nje ni ndugu, ni marafiki, ni wanafamilia.
Kikao hichi leo mmetuita sisi waandishi wa habari kushuhudia. Ni mara ngapi mnakaa kwa mwaka au mnakaa kwa mwezi mara ngapi?
Utaratibu wetu tunakaa mara mwaka kwa moja, mara mwaka tunakaa kwa mwaka mmoja, mara moja, lakini katiba yetu inaturuhusu kuwa na kikao cha dharura kama cha leo.
Mara moja.
Hiki ni kikao cha dharura ambacho tumekiitisha kukubaliana baadhi ya mambo ili kusudi kundi letu liweze kusonga mbele zaidi. Lakini kikao ambacho cha kikatiba kwa mwaka ni kimoja ambacho kinafanyika mwisho wa mwaka.
Mtazamaji wa Shutikali TV, hapa katika kikao hichi pia nilisikia kauli mbiu inasema daima mbele NguvuMoja. Kwa upande wa Yanga huwaga wanatumia kwamba daima mbele nyuma mwiko, Simba wanatumiaga NguvuMoja, ila nyie mkaamua kuziunganisha. Sasa nataka uniambie kwenye kupendekeza kauli mbiu iweje, ilikuwaje mpaka hatimaye mkafikia kwamba kauli mbiu iwe daima mbele NguvuMoja?
Unajua katika kutafuta kauli mbiu ya kikundi chetu wanachama wakapendekeza Yanga wana daima mbele nyuma mwiko, Simba tuna NguvuMoja. Kwa hivyo ikakubalika tuchukue daima mbele ya upande wa Yanga na NguvuMoja kwa upande wa Simba. Kwa hivyo kauli mbiu yetu ni daima mbele NguvuMoja, daima mbele NguvuMoja.
Shukran sana.
Asante sana.
Tumezungumza na mwenyekiti Ayub Kawea kwa upande wa Simba Sports akiwawakilisha wanachama wa Simba pamoja na mashabiki katika kikao hichi, lakini hapa nipo na katibu ambaye yeye anatokea upande wa Yanga. Tukamsikilize na yeye vipi ilikuwaje mpaka akafikia hatua hii. Kwanza hongereni kwa jambo kama hili, mashabiki wa Simba na Yanga. Tunajuaga ni vita kule uwanjani, lakini kumbe huku nyumbani kuna mambo mazuri yanaendelea.
Kabisa kabisa. Nashukuru. Kwanza nijitambulishe. Kwa majina yangu matatu naitwa Salum Juma Salum. Wengi wanapenda kuniita Salum Salum au wako ambao wananiita Salum Yanga Liverpool, kwa maana akimaanisha kwamba mimi ni mshabiki wa Yanga na si mshabiki tu, ni mwanachama, lakini vile vile ni mshabiki lia lia wa Liverpool.
Mmefanikisha kufanya jambo hili, kuwaunganisha mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba kuwa kitu kimoja katika kusaidiana vitu mbalimbali. Tuambie, ugumu ulikuwa wapi katika kuanzisha chama hichi?
Kwa kweli haikuwa kazi rahisi. Kazi ilikuwa ni nzito kama unavyofahamu, lakini tulikaa tukatafakari. Tulianza polepole, ilikuwa mtu anapofiwa kama ulivyo utamaduni wetu. Watu wanajitoa kwenye magrupu huko, wanachangiana nani, lakini ikafikia hatua tukaona kwa nini hivi? Kwa nini tunapata tabu? Kwa nini tusikae pamoja tukaitana tukafanya kitu kikawa tukaenda mbali zaidi? Kwa hiyo lilizaliwa hilo wazo, watu wakaona kuna haja ya kufanya hivyo. Na msingi wa kufanya hivyo kwenda mbali zaidi ni kwa sababu ukiacha ushabiki wetu wa mpira, ukiacha furaha ambayo tunapata uwanjani, ukiacha huzuni ambayo wakati wengine tunazipata uwanjani, maanake huzuni kwa maana timu yako ikifungwa, furaha kwa maana timu yako ikifanya vizuri. Lakini sote sisi tukirudi mitaani huko tuna changamoto ambazo zinafanana. Kwa maana hiyo tunahitaji afya bora, tunahitaji furaha vile vile kwa maana ya sherehe, tunahitaji mambo mbalimbali ambayo inawezekana kwa mtu mmoja peke yake inaweza ikawa tabu kuweza kuyapata, lakini kwa kuunganisha nguvu tunaweza tukafanikiwa. Kwa hivyo ndio tukabidi tuseme sasa bora tukutane tuanzishe huu umoja. Na huu umoja ndio maana ukawa unaitwa umoja wa wanamichezo, lakini unahusisha mashabiki wa Simba na Yanga.
Katika kila jambo kunakuwa kuna changamoto. Hebu tueleze kwa ufupi changamoto ambazo mmekuwa mkikutana nazo, lakini nyewe wenyewe mmeweza kuzitatua na hatimaye mwaka wa tatu sasa mpo katika chama hichi.
Naam. Nashukuru, ni swala zuri sana. Kusema la ukweli, changamoto kubwa ambayo tulipambana nayo wakati tunaanza, tulikuwa tunakwenda tu hatuna muongozo. Maana nazungumzia katiba.
Yes.
Unaona? Na katiba ndio mpango mzima, ndio unatoa maelekezo ya kila kitu. Mkishakuwa na katiba, maana nyinyi mnatenda kwa mujibu wa katiba. Hata huu mkutano unaoona hapa leo ni matokeo ya katiba. Unaona? Kwa hivyo changamoto kubwa ilikuwa hiyo, kwa sababu tulikuwa hatuna mwongozo. Lakini kwa jitihada za uongozi, maanake mwenyekiti na kamati yake ambao sisi ndo tunamsaidia, na kwa kushirikiana na wanachama wetu hao, tulikaa tukajipa muda tukasema kwa kipindi fulani lazima tuwe na katiba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tukatafuta watu, tukasaidiana nao, tukatoa mawazo, tukawa tumetengeneza katiba ambayo hiyo sasa ndio inatuongoza na kwa asilimia kubwa sana imeondosha changamoto kadhaa ambazo tulikuwa tunazo huko nyuma wakati tulikuwa tunakwenda kwenda tu bila mfumo ambao ulikuwa uko rasmi. Zimebaki changamoto nyingine, na katika makundi kama haya changamoto haziwezi kuisha, lakini kwa kadiri tunapokwenda pole pole tunaweza tunakabiliana nazo. Maanake changamoto wacha zije, lakini muhimu vipi mnakabiliana nazo. Kwa hilo ndo la muhimu. Zinajitokeza changamoto na tunapambana nazo. Na nyingine pale kwenye kikao nafikiri nyie mashahidi tumezitaja pale.
Yes. Tumeshuhudia kauli mbiu daima mbele NguvuMoja. Hebu tuambie mapokeo ya wanachama hawa katika kuwafikishia kauli mbiu hii ilikuwaje kwanza?
Nafikiri hii ni very fantastic kwa sababu imekusanya kote. Ninapozungumza daima mbele inajulikana hii inatokea wapi.
Yes.
NguvuMoja inajulikana hii inatokea wapi. Kwa hiyo unapozungumza daima mbele NguvuMoja, maana yake unazungumzia Yanga na Simba. Si ndio bwana? Daima mbele NguvuMoja, maana yake unazungumzia Yanga na Simba. Ndio tunarudi kule kule. Huu ni umoja unahusisha watu wa Yanga na Simba. Sisi sio maadui, sisi ni tunakuwa mahasimu, hata huko uwanjani sio maadui. Tunakuwa mahasimu tu kwa dakika 90 zile. Baadaye dakika 90 zikimaliza tunarudi uswahilini, maisha yetu yanakuwa ya kawaida, changamoto zetu zinafanana. Kwa hivyo inabidi tushirikiane, tupambane na changamoto zetu kwa pamoja. Kwa kifupi, kauli mbiu hii imepokelewa kwa 100% kwa sababu haijamwacha mtu, haijamuonea mtu. Mtu wa Simba Yumo, mtu wa Yanga yumo katika hii kauli yetu mbiu. Tunasema daima mbele, nguvu moja.
Tunasemaje? Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Labda kwa kunini, labda hakuna mfumo wa logo ambao mmeuzindua mkautengeneza kama
Tayari
Kwa upande wa mfano t-shirt za wanachama na logo ambayo mnatumia.
kwenye utaratibu wetu leo tayari tunayo. Lakini swala la kuwa na t-shirt zetu maalum hilo limo kwenye process, kwa sababu tunataka kama ulivyosikia hapa wanachama wanazungumzia masuala ya uzinduzi rasmi ni kabisa kabisa wa huu umoja. Kwa hivyo tunategemea katika mkutano wetu mkuu, maana huu ulikuwa ni mkutano wa kawaida ambao umo kwenye katiba katika ibara yetu, katika sura ya 6 ibara ya 3, sura ya 6 ibara ya 3 kifungu kidogo cha 3 inazungumzia masuala ya mkutano kama hii. Lakini mkutano wetu mkuu tunakuwa tunafanya mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo tunapoelekea kwenye mkutano mkuu wa mwaka huu sasa, lazima itakuwa hapo, utakuja utaona tumebadilika, pengine zote tuna sare ambazo zinafanana, ambazo zina hiyo kitu tunazungumza. Logo tayari tunayo, ushaona, imebaki sasa ku materialize hiyo logo kwa kuiweka kwenye t-shirt zetu, ambazo ni jambo la kawaida, ni jambo dogo sana hili. Nafikiri tutafanikiwa.
Shukrani sana.
Na mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa nyinyi wanahabari. Naamini sasa kutoka hapa mtatutangaza, mtaelezea nini UWAMI inafanya, na tunawakaribisha wanachama kwa sababu kwenye huu umoja wetu mpaka sasa tunazungumza tuna wanachama 103 kutoka sehemu mbalimbali, sio Dar es Salaam tu, tunao mpaka watu kutoka Morogoro ni wanachama. Kwa hivyo tunawakaribisha watu ambao wako interested na huu umoja. Umoja huu ni mzuri, unasaidiana. Nimetoa pale muhtasari tu ndugu mtangazaji, kwa mfano miezi 6 tu ripoti yangu nimeona nimesoma pale ya miezi saba kuanzia Julai 2021 mpaka Januari 2022 tumeshatoa michango, tumeshachanga kama 1,800,000 na kitu hivi. Na zimeenda kwa matatizo ya wanachama mbalimbali. Lakini nikikupa rekodi ya kiasi gani tumechangia tangu tuanzishe huu umoja ni zaidi ya milioni 15. Ushaona? Na vile vile akaunti yetu sasa hivi inaanza kunona. Si ndio?
Mambo mazuri yanakuja.
Mambo mazuri yanakuja kabisa. Ni swala la muda tu.
Shukrani sana. Shukrani.
Nashukuru, asante.
Mtazamaji wa Shutikali TV, tumezungumza na mwenyekiti lakini pia katibu kwa upande wa Yanga. Huo ni umoja wa wanamichezo ambao wameamua kujikusanya kutoka Simba na wengine kutoka Yanga kufanya jambo moja. Wanasema wenyewe kwamba vita ni uwanjani, dakika 90 zikiisha wanakuwa kitu kimoja. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Khatib Shutikali. Baada ya kuzungumza na viongozi wa chama hichi kwa upande wa Simba lakini pia kwa upande wa Yanga ambao wamefanikisha jambo hili kuwa kama ilivyokuwa kwa miaka mitatu. Sio mbaya tukapata maoni kutoka kwa shabiki wa Simba ambaye pia ni mwanachama wa chama hichi cha UWAMI, umoja wa wanamichezo. Kwanza Migomba, mimi nakujua kwa jina hilo, habari yako?
Salama tu, salama.
Mmefanikisha jambo hili, wewe kama shabiki kwanza, ilikuwaje mpaka kukubali kuingia kwenye muunganiko huu wa mashabiki wa Yanga na wewe ukiwa shabiki wa Simba?
Kwanza kabisa sisi tunaamini kwamba mchezo ni furaha, na ili furaha ikamilike lazima kuwe na pande mbili. Mambo ya mpira, manake ndani ya mpira sisi tunakuwa tu wapinzani, lakini hatuna uadui, na ndio maana nje ya mpira sisi ni ndugu, na ili mambo yetu ya mpira yaende vizuri, sisi wote tunatakiwa tuwe na afya njema, tuwe watu wenye kupendana. Ndio maana tukaanzisha chama hichi cha UWAMI ambayo ni umoja wa wanachama wa Simba na Yanga, ili kusudi wakati ambao sisi tunakuwa hatuko kwenye mpira tunasaidiana, ili mradi tu tuendelee kudumisha ule umoja, amani na upendo.
Kulikuwa na ugumu gani kwako wewe kukubali jambo hili?
Hakukuwa na ugumu wowote kwa sababu mimi niko kwenye mpira tangu zamani, na of course ukiacha tu marafiki ambao nipo nao ndani ya kwenye labda kwa upande wa Yanga, pia na ndugu ambao ndugu zangu kabisa wa damu ambao wako upande wa Yanga, na nyumbani tukirudi nyumbani tunaishi vizuri. Sasa why not nje ya nyumbani nisiwe na marafiki nje ya Yanga? Kwa hiyo haikuwa swala gumu sana kwangu mimi nilivyoambiwa nijiunge.
Nyie mmefanikisha hili na tumeona umoja uliokuwepo hapa, upendo na amani. Vipi kwa mashabiki wengine, una lipi la kuwaambia? Kwa sababu tunaona wengine wanachukulia kama utani wa jadi ni ugomvi na ni vita pia.
Kwanza mimi napenda kuambia, manake mara nyingi sana watu ambao hawajui ethics za mpira, ambao wanakuja tu mpirani sasa hivi ndo wanafikiri labda mpira ni uadui. Mpira ni upendo. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wanachama wengine na mashabiki wa mpira wa miguu wajifunze kutoka kwetu, na ndio maana sisi tukaanzisha hiki chama ili watu wengine wajifunze kwamba mpira sisi kwetu sisi sio uadui, mpira sisi kwetu ni upendo. Yaani mambo ya labda tuseme ule upinzani, hatuweki neno uadui, tunaweka upinzani ndani ya uwanja. Na ndio maana ukiangalia wenzetu wa Zanzibari Ukienda kuangalia mpira Zanzibar, washabiki wa Simba na Yanga wanakaa pamoja. Goli likifungwa upande wa Yanga, washabiki wa Yanga wanashangilia, na goli likifungwa upande wa Simba, washabiki wa Simba wanashangilia, huku wakiwadhihaki kwa maneno ambayo hayatowakera wenzao, kwa sababu furaha maana yake wewe unamtania tu mwenzako katika hali ile ya kufanyaje, ya kusherehesha.
Tunaomba utuambie ile kauli mbiu ambayo mmeitunga na nyie mmeiridhia kwenye chama hichi, ili watazamaji nao waone jambo hili liko serious. Kuna kauli mbiu yenu hivi moja tamu sana.
Ya kwanza nikianza na kauli mbiu yetu, kwa sababu wale wenzetu watu wa Yanga wanatumia daima mbele nyuma mwiko, na sisi watu wa Simba mara nyingi sana tunatumia kauli mbiu yetu ya NguvuMoja. NguvuMoja maanake tukiamini kwamba Simba ni moja, na Yanga wao wanaamini kwamba daima mbele nyuma mwiko, kwamba wanaamini kwamba wakisonga mbele hawarudi nyuma. Kwa hiyo sisi tukaamua tuchukue kwamba kwa upande wa Yanga tuchukue ile daima mbele, umeona, tukiwa na maana kwamba sisi tunawasupport wenzetu kwenda mbele, na wakati huo huo kwa upande wetu tukaamua tuchukue ile NguvuMoja, tulikuwa tunaamini kwa sababu sisi Simba na Yanga ni wamoja na tunataka kusonga mbele, ndio maana tukatumia ile kauli mbiu kwamba daima mbele, sisi tunataka kusonga mbele wote Simba na Yanga, na NguvuMoja, tukiwa na nguvu hii ya pamoja nje ya uwanja sisi tunasonga mbele, lakini tukiwa na nguvu ya pamoja.
Waliokuwepo kuwatengeneza kuwa mtaji kwetu sisi na kuwa sehemu ya mavuno. Yaani sasa tunajivunia, tunasema tunavuna kutoka Simba au Yanga kutokana na watu. Kwa hiyo mwenendo huo ndio unatupelekea sasa hivi kuendelea kujumuika, lakini pia nitoe pongezi kwa viongozi wangu ambao wako UWAMI, kwa sababu miaka mitatu ni michache sana, lakini kinachofanyika na kinachoendelea ni kikubwa zaidi. Wanaonyesha namna gani wanapopambana na sisi kama members, ni namna gani tunavyoshirikiana nao katika kuhakikisha kile ambacho tunakiratibu kinakwenda on target. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi niwapongeze, lakini pia tujipongeze hata sisi wenyewe member katika kuhudhuria na kuweza kukamilisha kile ambacho kinachotengenezwa kuwa ajenda na kuelekea kwenye ukamilifu wake, kwa sababu ukamilifu ndio unaojenga ajenda kuwa timilifu. Kwa hiyo hayo pia napaswa pia nitoe pongezi kwa sisi member wa UWAMI.
Mpaka sasa miaka mitatu mmetimiza ya UWAMI. Nyie kama members mmenufaika vipi na muunganiko huu wa chama hichi cha Umoja wa Wanamichezo?
Kila kitu ni target. Kila kitu ni target kwa sababu tayari kuna target ambazo zimewekwa kwa viongozi kushirikiana na sisi members, lakini vile vile masuala ya mavuno, unapokuwa unatengeneza kitu usitegemee mavuno ya haraka. Kikubwa ni kuwa na msingi ambao unajua kuona kwamba utakutoa hapa kwenda sehemu nyingine. Mavuno yanakuja tu kwa sababu yale malengo yenu ndio mavuno. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari viko under control kwenye group, na kilichobaki ni utekelezaji. Na kama kilichobaki ni utekelezaji, kuna deadline ambayo tumeweka. Deadline maana yake ni nini? Kuna vitu ambavyo sisi tunaweza tukasema labda donation au labda kuna kitu ambacho tunakiwekeza kinachohusiana na masuala ya fedha, manake kikifikia kiwango fulani manake tutafanya hichi na hichi. Kwa ndo faida kubwa. Lakini faida ya kwanza ambayo pia tunaiona kwetu sisi ni mtaji kuliko hata pesa, ni sisi wenyewe kuwa organized, kwa sababu pesa inatoka kwenye mikono ya watu. Leo hii ukiwa na watu watano mpaka sita, hata kama leo ukidondoka, wao wanaweza wakafanya donation na wakaweza kukusaidia. Pesa itakuja kutokana na wao. Kwa hiyo tunachokiangalia kwanza ni umoja. Baada ya umoja tunarudi kwenye uwekezaji. Baada ya kwenye uwekezaji tunaangalia faida. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina process. Kwa hiyo miaka mitatu tayari tume step kutoka sehemu moja kwenda nyingine kama nilivyosema, lakini lengo linakuja suni. Nyinyi waandishi wa habari mtakuwa ni mashuhuda katika hichi ninachokiongea. Kuna surprise kubwa sana itakuja, na inawezekana ikawa ni grupu la kwanza Tanzania kufanya vitu vya ajabu. Sio vya ajabu kuona kwamba vya kufedhehesha, yani vya ajabu kwa sababu yani inakuwa ni kama mfano wa kuigwa.
Vya ajabu vya
Unajua magrupu mengi, mimi nipo magrupu mengi, na wewe unatambua kuona kwamba nipo kama Tiaro Mbaya na magrupu mengine kadha wa kadha, lakini ni grupu ambalo unaweza kuliona kuona kwamba lina muundo fulani wenye faida sehemu kuu mbili. Faida ya kwanza ni wewe mwenyewe pamoja na familia yako, lakini faida ya pili ni kutengeneza umoja ambao unatengeneza familia zaidi ya familia ambayo uliozaliwa. Umeona? Kwa hiyo ndio faida kubwa ambayo tunaipata huko. Lakini kwenye swala la uwekezaji, nafikiri kwenye uzinduzi ndio mtapata uhalisia wa hichi.
Tukiwa uwanjani, mashabiki kunakuwa kuna mizozano, migombano, yani maelewano nakuwa hamna. Baadhi ya watu wanaamini kwamba mpira ndivyo ulivyo, mpira ni uadui. Kumbe nyie mnafanya kwamba mambo yale yanakuwa ndani ya dakika 90. Una lipi la kuwaambia mashabiki wengine wa Simba na Yanga kwa hili ambalo nyie mmelifanya? Pengine na wao wangeweza kupata nafasi ya kuingia au kutengeneza kingine kikubwa zaidi ya hichi.
Kwenye mpira hilo litabaki kuwa hivi.
Kwenye mpira itabaki kuwa hivyo, kusukumana sukumana hakuwezi kukosekana, kwa sababu mpira ukiangalia hata njia zake, ukiangalia uwanjani, asilimia kubwa ya wachezaji mpaka wagongane, na ndio maana kumewekwa hizo fouls na vitu vingine. Kwa hiyo ukirudi kwenye mashabiki, mashabiki kazi yetu ni kuhanikiza. Mimi ninachotaka kwa wakati huo ni cha kwangu, sio cha kwetu. Kwa hiyo matokeo mimi pale nitakuwa naangalia matokeo zaidi. Kwa hiyo kama utakuja kwa ajili ya kunidisturb ili mradi nisipate matokeo, maana tayari umeshakuwa kwa wakati huo sio mtu rafiki. Baada ya hapo tutarudi kwenye nafasi yetu. Wewe ukijaribu kuangalia asilimia 99 ya wachezaji wanapokutana uwanjani wanafahamiana, lakini wakishakutana pale, yani kufahamiana kuna kuwepo pembeni, kila mtu afanye kazi yake na wajibu wake uliomleta uwanjani. Baada ya matokeo, baridi mwanangu imeisha, maisha yanaendelea.
Shukran sana.
Shukrani.